Asilimia 25 zinaweza zikabadilika zikarudi kwa Simba, 75 zikaenda kwa wenzetu, kwa sababu ni nguvu kubwa ambayo inatumika sasa hizi. Umeona eh? Kuna nguvu kubwa sana inatumika na sisi tushaligundua hilo, tunapambana nalo na tushawaambia viongozi wetu wa Simba. Tunaomba ushirikiano kutoka kwao, kwa sababu sisi ndio tunakaa na mashabiki mbalimbali na wanachama wote ambao tunakaa nao kwenye engo zetu, kwenye wilaya zote, kwenye mikoa yote. Tunajua vita ambayo inaendelea sasa hizi. Kwa hiyo tumeomba viongozi watoe ushirikiano kwetu. Kila chochote kinachopatikana basi tu tunawasiliana na wao ngazi ya juu, ili iwe nyepesi zaidi ile dabi kwenda kupata matokeo, kwa sababu wenzetu sasa hizi wana makontena na makontena.
Ya nini?
Wameshapeleka makambini huko.
Ya nini?
Makontena ya wazee wako makambini, wamepakiwa wako makambini. Hata tujui kama makambini wanavuna nini, lakini wako makambini sasa hizi. Kwa hiyo na sisi kwa sababu tumeona wao wako makambini, na sisi kokote mlipo, na wazungumza wana Simba ambao tunatufuatilia kwenye kipindi muda wote. Na wewe kwako ulipo, hakikisha kuna bibi yako, kuna babu yako. Wao wamewavita nyuma, huko huko nyuma tudili nao. Huko nyuma wanakosema wao mwiko, afu wao ndo wanapapenda. Tudili nao huko huko kwa sababu tushajua ndo wanapajua wao.
Kumbe wanaroga sana.
Wana hatari, washasafirisha watu sehemu mbalimbali, washavuka maji. Wewe umeona jana alikaa anazurura kwenye boti kule. Haujamuona?
Nimeona.
Wewe alichokuwa anakifanya jana unakielewa kwenye akili timamu, tukifikiria unakielewa ni nini? Walikuwa wanafungua matawi, walikuwa wanafanya nini? Ile wanakusanya kijiji walikuwa na maana gani?
Hatari.
Yaani ile ni mipango ya kuhamasisha kuelekea dabi. Kwa sababu walijua mchezo wao tayari pointi 3 wanazo mkononi. Walikuwa wanasubiri swala la muda tu. Kwa hiyo mimi niwaombe wana Simba.
Lakini wanakutisha.
Niwaombe wana Simba kupitia hili, kwa sababu tunakaa nao tunawajua. Yaani wao tunawajua vizuri. Kwa hiyo naomba wana Simba kokote tulipo mikoa yote. Nadhani mnanifuatilia vizuri kwenye kipindi hapa. Tudili na hivyo vitu ambao wanavifanya wao, sisi wenyewe tunavijua pengine kuliko wao. Ila tulikuwa tuvitaki zaidi, tunategemea mpira unachezwa uwanjani. Kwa sababu wao washawekeza huko nguvu. Kwa nini na sisi sasa tusende kuwekeza nguvu? Twendeni tukawekeze nguvu.
Ndio.
Wakiruka geti, sisi tunaruka jukwaa. Yaani mpaka kieleweke tarehe 8 mnyama achukue pointi 3. Hatuwezi kukubali kufungwa mara 5 mfululizo na hawa timu ambayo sasa hizi inalima mboga mboga pale Jangwani. Hiyo itakuwa aibu kubwa katika taifa letu. Timu 6 imebaki timu moja ambayo haikushika hata nafasi ya pili kwenye ligi, alafu ndio imebaki kwenye mashindano. Leo hii tuje kufungwa mara 5 na hawa viamba mkumbe, itakuwa ni aibu kubwa. Niwaombe wana Simba kokote tulipo, tusisembee kusema kwamba viongozi wapo, wale tumewapa zamana kutuongoza, lakini sisi tupo tufanye sasa ile kazi ambayo wanaifanya wao kule nyuma, na sisi kule nyuma saizi mashamba tukalime kule nyuma. Tupambane tarehe 8 tuhakikishe tunapata pointi 3. Isiwe Simba kama Celta Vigo bana. Baada Celta Vigo kukutana na Barcelona, anakaa tu muda wote Barcelona na ubora wake wote, lakini hana uwezo wa kuchukua ligi. Kwa hiyo naamini ule uteja sasa uweze kwenda kuondoka tarehe 8. Na pia niwaombe wana Simba ambao tuko kule Arusha, ambao wamesafiri kutoka Dar es Salaam, tupambane kusaidia timu yetu. Mechi ya kesho ni ngumu mno. Ndugu zetu wameshatengeneza mazingira ya kutupatia injury ya wachezaji wetu. Kwenye huko nyuma wanakopategemea, washaanza kampeni mbaya sana. Wewe jiulize Chama la Fondo hakuguswa ile. Ile ni mwenyewe tu. Yaani ile mazingira tu yanatengenezwa, sababu ile mechi itengenezwa tupigwe kadi nyekundu hata 3 ba, lakini ikashindikana. Kwa hiyo sisi kwa sababu tuna jicho la tatu tunaona hivyo vitu. Tunaomba wana Simba mpambane kusaidia timu yenu mliokuwa mkoani. Sababu mkishakabidhiwa timu Arusha, mpambane naye muhakikishe Simba kesho inapata matokeo na kuwalinda wachezaji wetu wasiondoke na injury. Maana hapo tayari wawili, tunaweza tukapata wengine wawili au watatu kwenye mechi ya kesho, tukafikisha wachezaji hata 4, tukawakosa kwenye dabi. Wenzetu wana vita kubwa na sisi. Yaani vita hii ni ya Ukraine na Urusi. Hata ile M23 ya Kongo ni ndogo sana ile. Hii vita kubwa. Hebu neno ubaya ubwela ni neno kubwa, na wao wamelichukua kwa ukubwa wake wanalifanyia kazi.
Yaani nyinyi hamlifanyii kazi?
Kumbe sasa tumelichukua ubaya ubwela ndani ya pitch. Wao wamelichukua ubaya ubwela ndani na nje ya pitch, na huko ndo wanafanya kazi kubwa. Kwa hiyo tupambane wana Simba, hii vita ni kubwa kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa. Tukifeli tu tarehe 8 pale mapema sana tunachezea pale. Kwa hiyo tupambane wana Simba, tusikae kutegemea viongozi kule juu basi watafanya na kila kitu. Tupambane nao tuhakikishe tunachukua pointi 3 muhimu kesho, na tunachukua pointi 3 dhidi yao. Na tukichukua pointi 3 hizo za tarehe 8, Simba moja kwa moja daraja la ubingwa lile pale.
Du, manake wanasema bwana tano zinajirudia tena, yaani mtu anakula tena gongo tano pale.
Hicho kitu hakipo. Yaani wasahau. Yaani hicho kitu hakipo. Yaani hizo tano zinawezekana wakazisoma zikawa kwao, kwa sababu wameziweka mpaka kwenye jezi. Hicho kitu sasa kinatuuma unajua. Yaani namba 5 zimekaa mpaka kwenye jezi. Tutataka kuwaeleza hizi namba 5 mmewekaje kwenye jezi?
Mabango.
Na Kayoko jamani tumemuona karudi. Sisi tunaomba kwenye hiyo mechi naye apewe nafasi, kama vipi ashike hata kibendera. Sikarudishwa kwa ajili ya dabi, apewe hata kibendera. Sisi tuna kazi na hiyo mechi, apewe hata kibendera. Sisi tupambane tu kwenye mipango ambayo wanapambana nayo wao, na sisi tupambane. Tunahakikisha Simba anaenda kupata matokeo.
Vipi mzee Kinyago, mnawaweza hawa jamaa?
Tunaweza, kwa nini tusiwaweze? Tunaweza kwenye mpira yote yanawezekana. Ungana pia na ndugu yangu Mnandi Junior alichoongea kiko sahihi kabisa. Kwa kweli janja janja ni nyingi. Ukishaona naweza nikasema mimi binafsi timu yangu, timu ya upande wa pili, yani mtani wangu, naweza nikasema kwa msimu huu katika timu ambayo ina changamoto nyingi na mbovu, Yanga. Ndio maana nikisema tulikuwa walikuwa na Mwambafai mwanzo, wana kikosi kipana na kweli nilikuwa nakiona kwa msimu kadhaa iliyopita, lakini kwa msimu huu Yanga ukimtoa Aziz Ki na Aucho, Yanga inashika hata nafasi ya 5. Yaani zaidi shairi. Lakini janja janja nyingi ambazo zinaendelea, Ndugu yangu amezungumza point sana kwenye ule uwanja wa Tabora. Kinyago Tabata nilikuwa pale. Kama kufungiwa basi itakiwa ufungiwe kabla hata sisi Simba hatujafika pale, kwa sababu nilivyofika pale ukiangalia unaposema uwanja uko ukiwa safi, ina maana kuanzia kwenye pitch hadi kwenye maeneo yanayokaa watu na vyoo. Kwa kweli Tabora kwenye vyoo ni changamoto. Ukiingia unaambiwa usitoke, ukitoka ndio jambo lako limeisha. Kwa hiyo hivyo hawakuona hao wanaomiliki viwanja. Hakuna choo. Uwanja mzima hakuna choo, zaidi zaidi kwa wachezaji basi, lakini mashabiki wote walikuwa wamejaa pale toka walivyosimama ndio hapo. Ukitaka kutoka askari akwambia ukitoka nje ndio salamu alaykum, uingii tena. Kwa hiyo hicho mimi kwa kweli sikufurahiwa nacho. Niliona mashabiki ambao wametoka mbali lakini wanahitaji kupata haja zile ndogo, lakini inakuwa changamoto. Kwa hiyo hilo hawakuona, wanakuja kuona saizi. Yanga ilitakiwa akacheze naye pale. Akaone ladha ya pale kwenye asali. Kwa sababu kama sisi tumeenda kuona na tumepambana tukachukua alama 3, na wao itakiwa waende pale hii Yanga hii ilivyo hii, tia maji hii iende pale. Mimi naamini asingechomoka, lakini kama ndugu yangu alivyosema, mazingira yapo yanaonekana dhahiri shairi kabisa, mtu anaonyeshwa kabisa walau anatafutiwa nafasi awe bingwa. Tunaona sababu mimi kwanza kikubwa ambacho nashindwa kushangaa kwa mara ya kwanza, nchi yani hakuna taifa ambalo linaweza likaweka mdhamini mmoja akamiliki walau timu hizo vilabu 8. Tukiuliza sisi mashabiki, tukitoa mazungumzo yetu kwa viongozi wetu hatujibiwa. Hatujai kuona viongozi wakijibu. Sasa hatujajua changamoto nini, kwa sababu ukiangalia Simba Sports sio kwamba tajiri Mo Dewji hana pesa, lakini anaangalia kwa maslahi mapana ya mpira wa miguu unatakiwa uheshimike, kadhamini Simba. Kwani hajadhamini vilabu vingine? Kwa hiyo tunakoelekea huku ni changamoto sana. Kwa hiyo mimi nasema hadi saa hizi kwenye renki tunasema tuko nafasi ya 4.
Ya 4.
Ina maana angekuwa kwa mfano na Mungu angepatiwa mdhamini kama wakina Asas, mbona matajiri wako wengi sana. Kila timu ikapata mdhamini wake. Yanga naye akabaki na JSM. Mimi nakwambia hii ligi ingekuwa nafasi ya pili. Misri wangeanza, sisi tungekuwa namba 2 na mpira ungekuwa mzuri mno, lakini kwa janja janja ambazo zinaendelea zaidi shairi inaonekana kabisa mtani anataka apewe nafasi nyingine. Ndio maana sisi Simba sasa hizi naweza kusema ni timu ambayo inajipambana kivyake. Misimu mathalan misimu mitatu minne iliyopita tulikuwa tuna vinasaba kidogo na Coastal Union kutokana na hizi jezi zetu na urafiki ulikuwa mwingi. Ukiangalia Juma Mgunda ndo alikuwa mwalimu pale kwa muda mrefu, ndio maana kidogo ilikuwa inaonekana kama tawi letu watu walikuwa wanasema. Lakini misimu hii miwili mitatu hii ya hivi sasa sisi Coast sawa sawa tukicheza na Coast kama tunacheza na Yanga tu. Kwa mfano hivi kesho tuna mchezo mgumu sana kule. Kama ulivyoona mchezo wa kwanza tulianza naye vibaya tukatoka naye sare goli 2-2, na kesho tuna mchezo mgumu sana. Lakini kutokana na kikosi cha Simba na maandalizi makubwa ambayo yamefanyika kwa uongozi wangu, kikosi kiko vizuri. Tuna majeruhi wale wachezaji wawili kuanzia goalkeeper na beki, lakini naamini hakuna kitu ambacho kimeharibika. Kesho watapambana kivilivyo. Kikubwa tunaombea dua nyingi, wafanye vizuri, wapambane, kwa sababu naona Simba Sports ambayo ndio inapambania kutafuta jambo lake, inapambania kutafuta ubingwa. Lakini hao wengine ambao wamezaminiwa kwa kweli inaumiza. Azam naye tia maji tia maji. Kakaza kwa Simba jana naye katoa sare. Kwa hiyo ndio uone sasa maji na unga kipi kinaelea.
Sawa Kinyago, bado tupo hapa na tuna mengi zaidi ambayo tutazungumza nao. Kumbuka pia mzigo kutoka kwa Mshua bado unaendelea kutoka. Ni wewe tu namna gani ambavyo unaweza ukacheza mara nyingi zaidi.
Kuzungumza ndugu yangu hapa. Slogan ya Ubaya Ubwela imeanzishwa na Simba Sports. Na wengi wanaielewa kwa sababu nadhani imetokea humu kwa watu wa Zalamu Zalamu. Wanaelewa maana ya Ubaya Ubwela. Lakini sisi tumebaki na slogan tu, lakini hatuifanyii kazi. Wanaoifanyia kazi wenzetu. Ndio maana unaweza ukaona Simba anaenda anatoka hapa anaenda kucheza na Tabora. Cha ajabu zaidi sisi tunasafiri leo, tunaplan tunaondoka leo jioni kwenda Tabora, kumbe wenzetu wameondoka toka asubuhi. Wametangulia kule. Ndio uone sasa ndio Ubaya Ubwela huo. Na maana sisi tumebaki na slogan, majukumu wanayafanya wao. Kwa hiyo kwa kweli mechi ya tarehe 8 itakuwa ni ngumu, lakini ndugu yangu Mnandi Junior kama alivyosema kwamba ndio itaamua nani bingwa, mimi naweza kusema bado, kwa sababu bado kuna changamoto ya hapa na pale. Simba Sports kutokana na maandalizi yetu ya kikosi chetu, naamini kabisa tunaweza tukafanya vizuri. Tunaweza tukafanya vizuri na tunaweza tuna mategemeo makubwa ya kufanya vizuri, kwa sababu endapo tutafanya makosa tukafungwa tena na mtani kwa mara nyingine, mimi naweza nikasema itakuwa ni msiba, kwa sababu kama tumeshafungwa takriban mara ngapi huko mfululizo misimu kadhaa, kwa kweli itatunyima hata mashabiki wengi ambao tunawajua sisi, tukiacha na sisi ambao tunaweza kupambana Hata kama matokeo mabaya tutafika kwenye timu kusapoti, wapo ambao watarudi nyuma, yani hatua 5 nyuma. Sasa kwenye hicho sisi hatupendi kikitokee. Kikosi changu cha Simba naomba dua waamke vizuri, kama kesho wakishacheza pale tu, kwanza jambo la kesho liende vizuri, dua nyingi kule Arusha, tuchukue alama 3. Baada ya hapo viongozi wangu wa Simba wasilale, na sio viongozi tu, ni jukumu la wote, mashabiki wote, kila mtu ajue kabisa tarehe 8 kuna kitu gani. Kwa hiyo maandalizi makubwa yaanze mapema. Naamini kabisa tukijiamini wana Simba tunafanya vizuri. Yanga ni saizi, Yanga anaweza kusema ni timu mbovu, lakini inabebwa na wachezaji wawili ambao ni hatari, mwenyewe nawaogopa, Aziz Ki na Aucho. Aziz Ki na Aucho wakiwa hawapo, yani nakwambia kama nilivyosema mwanzo, Yanga anaweza kushika nafasi hata ya 4. Ukiangalia leo walivyokuwa wanacheza, leo alikuwepo Aucho kipindi cha kwanza, Aziz Ki hakuwepo, lakini Yanga alikuwa anatafutwa. Na niwapongeze ni Tabora wale nini?
Pamba Jiji.
Pamba walicheza vizuri sana. Lakini kipindi cha pili kutokana na mimi nilikuwa na majukumu hapa na pale nikaacha, na kuja kusikia mara tatu tayari. Kwa hiyo niliumia sana, nilipenda leo Yanga wala asuluhu kule au afungwe kabisa. Nikaona kwa hiyo timu ya Yanga watu hao wawili ni hatari sana. Ila tarehe 8 kutokana na mipango yetu ya Simba Sports tulivyojiandaa, sisi tumejiandaa kikubwa kwenye pitch, lakini pia viongozi na kazia wasilale, wasilale kwa kweli. Yanga anacheza na sehemu zote. Yanga hategemei pitch hata siku moja. Yaani hii pitch bla bla, ila anahakikisha amewekeza. Yaani anaweza kawekeza hata kwenye timu yako hiyo hiyo unacheza nayo. Ndio maana ubaya ubwela. Sisi tunabaki na slogan tu tunaishi nayo, lakini ubaya ubwela wanatumia wenzetu. Nikija kwenye mada ya ndugu yangu Nandi Junior ya kuhusu kufanywa fujo. Mechi ya tarehe 8 ya dabi inakutanisha si wawili, wababe wawili.
Ndio.
Na ina changamoto zake. Isije katokea mshabiki wa timu moja au nyingine, hususan Simba au Yanga, timu itakayopoteza, kwa sababu naamini hatuna, mimi sitegemei sare siku hiyo.
Ndio.
Mtu anaweza akakufa hata 3.
Yoyote.
Yoyote anaweza kufa hata 3. Sitegemei sare kabisa. Kwa hiyo mpira wa miguu ni mchezo wa makosa, na unaweza ukakosea hata mara 10 ukaendelea kufungwa kutokana na makosa yako. Kama makosa yako sahihi au kutokana na nje ya uwanja, unatakiwa kupokea. Lakini mtu asitoke huko na jaziba zake kaanza kurusha ngumi kwa sababu umepoteza. Kama ukipoteza mpira, relax. Na wewe ambaye umeshinda, tumia kauli nzuri kumfikishia mwenzio. Mimi sidhani kama ndugu yangu hapa
Hutaki kuzodolewa ukakereka.
Kwa sababu unajua binadamu sisi kila mtu ana hasira yake. Huwezi ukajua wewe umezaliwa na mama yako, mimi nimezaliwa na mama yangu. Kwa hiyo mimi wewe umefanya vizuri, umenifunga 3, hususan labda takriban misimu kadhaa umeniburuza na hiyo kesho kutwa. Tayari kwa sababu umenifunga unakuja juu. Kauli zile ambazo sizo. Mimi kutokana na jaziba zangu nitakupiga hata na kiatu. Uumie uende polisi. Kwa hiyo na polisi nao waangalie shughuli nyingine za kufanya. Unajua kuna wezi wengi. Benjamin Mkapa watu wanaibiwaga sana. Kwa hiyo polisi wanaacha kuangalia watu wanaoibiwa mali zao, wanafocus na mtu ambaye anapigwa kwa sababu ya ujinga wake. Eti wewe umeshinda unataka umzodoe mtu kiasi kwamba hadi yani umpande kichwani. Haipendezi. Mimi na sipongezi, si support mtu kupigwa, lakini unapigwa vipi? Kama wewe unakuwa jeuri unataka kuharibia wenzao wapanda kichwani, watu wanakupiga, lakini polisi nao msitumie nafasi hii kupata kipato, kwa sababu mtu ameleta jambo lake bila kuchunguza, mnaanza kama Dr. Mo, ndugu yangu wa Simba kabisa yule Dr. Mo. Siwezi nani moja kwa moja kwamba Dr. Mo hakuongea kitu chochote ambacho sio kizuri hadi watu wakafikia hatua kumfikia jana. Unajua mimi siwezi kuja kumpiga kofi huyu pasipo, yani kapita tu kaniambia bwana saizi nikampiga kofi, mimi sinakuwa mwenda wazimu. Kwa hiyo kuna maneno ambayo unaweza kuzungumza wenzio umeshaona mwenzio kafungwa, unataka kumkera. Kwa hiyo haipendezi. Tutumie kauli nzuri. Naamini Simba na Yanga ni sisi watani wa jadi kama anavyosema ndugu yangu, tunakaa wote nyumbani. Kwa hiyo mimi nikampiga kofi huyu nyumbani tutaishi vipi? Kwa hiyo tuna familia ambao Yanga, tuna familia ambao Simba. Sisi ni familia moja. Mpira utabaki kuwa mpira, burudani itabaki kuwa burudani. Lakini nitahitimisha kwa kusema tarehe 8 tufanye juu chini Simba Sports tushinde, kwa sababu tuna michezo mingi mbele hususan ya shirikisho. Tukikosa kushinda kumfunga mtani, yani mashabiki kumshawishi aje tena kwenye mechi ya shirikisho itakuwa ni ngumu kweli kweli. Tutatumia nguvu kubwa. Msemaji wetu Ahmed Ally anatumia nguvu kubwa sana kupambania kuwaita mashabiki. Wachezaji watumie vizuri mishahara yao, wanakula mishahara mizuri hususan wa Simba. Yaani stahiki zote. Wapo wanajeshi wanapokea mshahara kuanzia tarehe 25 sijui 20 ngapi. Simba wanachukua mishahara kuanzia tarehe 17 18 mapema kabisa. Kwa hiyo ina maana waheshimishe mishahara, wafanye kazi waliotumwa, kila mtu ajue.